Kuwa mabingwa zaidi. Ukitaka kuona kwamba msimu ulikuwa ni mgumu, ni kiasi ambacho Young Africans kwenye mechi zao nyingi ambazo wamepoteza ama nyingi ambazo wameangusha alama ni kwenye hizi timu tunasema za madaraja ya kati, si ndio? Kwa maana Dodoma alipoteza alama 3, wakaja TRA pia Young Africans wakaja wakapoteza alama 2, wakaja mechi ya Azam wakaja wakapoteza pia alama 2, mechi ya Mtibwa wakaja wakapoteza hizo alama 2.
Mtibwa.
Ukiangalia kwenye hizi mechi Young Africans ambao unaikuta ipo kwenye ubora wao wakiwa wanaitaka mechi, mara nyingi tumeona wamekuwa wanashinda hizi mechi, of which naamini katika upande huu msimu pia kuna namna ambavyo Young Africans wameshuka, si ndio? Pointi 75 kikompea na msimu uliopita Young Africans walikuwa na pointi 80. Kwa ina maana kwenye zile 75 ambazo wamezipata msimu huu ukirifaa na msimu uliopita kuna upungufu wa pointi 5 ambazo Young Africans wameenda kuzimiss katika upande wa huu msimu. Lakini sio wao tu, hata wapinzani wao ambao wanaonekana ni wapinzani wa karibu pia, kwa maana ya Simba Sports Club ambao wamemaliza ligi wakiwa na pointi 73, si ndio? Na yenyewe pia ukiangalia msimu uliopita pamoja na msimu huu, na yenyewe pia wameangusha hizo alama 5. Kwa hiyo ukiangalia kulikuwa kuna hiyo season ya kupanda na kushuka, lakini so far wamefanikiwa kuweza kutimiza hilo jambo. Na kihistoria, Mkenge, unaweza ukanisaidia pia kama kuna timu ambayo imeshinda back to back katika misimu 26 hivi karibuni.
Kwa maana mitano haijawahi kutokea.
Yes, kwa maana ya miaka 5, si ndio? Ni rekodi ambayo Young Africans wameiweka na ni rekodi ambayo wameenda kwenda kuivunja.
Muda mrefu sana.
Wakati Simba akiwa mtawala kwenye upande wa ligi ya hapa Tanzania alishinda ubingwa wa ligi mara 4, si ndio? Ambapo msimu uliopita Young Africans walienda wakatai pale wakawa wako sawa. Kwa msimu huu Young Africans wameenda kwenda kuitengeneza tena rekodi yao mpya, kitu ambacho siamini kwenye misimu hii inayokuja kama tunaweza tukampata bingwa ambaye anaweza akachukua ubingwa back to back mara 5 mfululizo, itakuwa ni jambo gumu. Kwa sababu kwa nini umeniuliza swali kwamba amestahili? Sasa hivi timu nazo zimekuwa zinafanyaje? Zinajiboresha. Kwa msimu huu miongoni mwa timu ambayo pengine ilikuwa ni surprise, TRA, moja kati ya timu ambazo kila mtu ilimshangaza. Hawakuanza msimu vizuri, lakini baadaye walivyokuja kuingia kwenye upande wa dirisha la usajili wakabadilisha pia pamoja na mwalimu, kuna namna tumeona TRA wamekuja na taswira tofauti. Simba pale amepiga goti, Young Africans amepiga goti, Azam pia amepiga goti, Singida pia naye amefanyaje? Amepiga goti. Kwenye wale wakubwa wote wale wanne wale wa juu, TRA amechukua point pale kwa kila mkubwa. Kwa hiyo mimi nadhani ukiachana na TRA kuna timu zingine ambazo zimeona haya mapinduzi ambayo TRA wamefanyaje, wamekuja nazo, na naamini wanaweza wakaingia vizuri katika upande wa msimu ujao, especially kwenye soko la usajili, na tukapata ligi ambayo inaweza ikawa ni shindani zaidi ya huu msimu ambapo tumeuona zaidi.
Mkenge, kuna namna ligi yetu inaimbwa kwa ukubwa sana, hasa kwenye ile list ya top 6 ambao tupo mpaka hivi sasa. Kwa upande mwingine, upande wa waamuzi viwanja, kuna namna tumekuwa pia ama tumebaki pale pale?
Kwanza Latifa, tunapaswa kujua changamoto ya viwanja haiko Tanzania tu peke yake. Ukitazama vituo vinavyoonyesha mechi, ukiachana hawa wanaonyesha mechi za hapa ligi ya ndani, vituo vingine wanaonyesha ligi ya Zambia, wanaonyesha ligi ya Malawi, bila kuwavunjia heshima. Ukitazama kule na ukitazama ligi ya Tanzania, gepu ni kubwa sana. Gepu ni kubwa sio kwa maana performance ya kiwanja kiwanjani. Gepu kubwa kwenye issue ya viwanja. Viwanja vingi ni disaster Afrika. Viko viwanja ambavyo ligi inachezwa havina nini?
Viti.
Havina majukwaa. Watu wanasimama kwenye senyenge wanaangalia ball. Kwa sababu kwenye sheria 17, sheria namba 1, kiwanja ambacho kinatazamwa kinapigwa. Hivi vingine sijui majukwaa na nini ni ziada. Of course vitu ambavyo ni muhimu kabisa kwa maana kiwanja, dressing room, hivyo ni vitu na choo ni vitu ambavyo ni muhimu sana ambavyo katika
Ukisema kiwanja ambao unajumlisha hall lote lile.
Yes, lakini Yeah, yes, pitch kweli pitch.
Waambie pitch tu.
Lakini mpira unachezwa. Kwa mimi nafikiri kwenye eneo la kiwanja, katika swala uliloniuliza, ni eneo ambalo ni tunajitahidi kwa maana kujibu. Lakini tukija kwa waamuzi, waamuzi pia nao imekuwa ni disaster kwa sababu of course tuwapongeze Yanga kwa mabingwa. Lakini mimi imani yangu inaniambia Yanga wamekuwa mabingwa kwa makosa ya waamuzi, lakini pia kwa mapungufu ya Simba wenyewe, sio kwa ubora wa Yanga wao kama wao.
Kwamba sio ubora wa Yanga bali ni vitu vingine vya nje ya Yanga.
Umeelewa sentesi? Kuna msimu Yanga anakuwa bingwa na outshine watu wote,
Lakini kwa msimu huu imekuwa tofauti.
yaani tazama kilichotokea pale Zanzibar. Kamati yenyewe imekiri, kamati ya TFF, mwamuzi alikuwa na makosa. Ina maana kama sio sheria za FIFA pale Simba anapewa pointi 3, lakini FIFA huko ashatoka. Mechi imeenda sare.
Aliyenyongwa kanyongwa.
Hiyo toka hapo. Sababu ya Simba wenyewe. Simba ametangulia goli 2 kwa timu inayotaka kikombe, ametangulia 2 afu zinarudi.
Sio rahisi.
Ina maana hiyo sio sababu za wapinzani wenu, ni kitu ambacho kilikuwa yani mnacho nyinyi alafu kinadondoka.
Kinaondoka.
Lakini mwisho wa siku tunapaswa kuwapongeza Yanga, wamekuwa mabingwa mara 5 mfululizo, kitu kizuri.
Allan Okello amechukua kombe la ligi kuu na alikuwa kwenye stori za kuwania tuzo ya MVP kwa msimu wa 2025-26 akihusishanishwa na wachezaji kama Feisal Salum Feitoto wa Azam FC, lakini pia Clatous Chota Chama kutoka pale klabu ya Simba. Kuchukua kombe ni kama kunampa thamani zaidi Allan Okello. Juma.
Yes. Kuna siku moja nishai kuhoji, yalikuwa ni mashindano ya kombe la Muungano, si ndio? Kwenye top scorer alipewa Selemani Mwalimu ambaye alikuwa yuko sawa na Prince Dube, kitu kama hicho, kama sikosei. Nikasema inakuwaje kwenye labda pengine kanuni zilikuwa ni tofauti. Nilichohoji ni kwamba Mwalimu ana magoli sawa na nani? Na Prince Dube, lakini humo humo ndani yake pia Selemani Mwalimu pia alikuwa amefunga goli la penalty, lakini tuzo ya mfungaji bora alienda akapewa nani? Selemani Mwalimu, kwa kigezo pia kikiwepo ni cha kombe pia.
Cha kombe.
Kwa hiyo ukiangalia katika hivyo vigezo, unajua sisi sheria zetu mara nyingi sana sio pacific, kwa maana kwamba msimu huu tunaweza tukawa na sheria hizi, msimu unaofuata tukaja na sheria hizi na kanuni zikawa hizi. Kwa hiyo ina maana mara nyingi huwa tunabadilika kutokana na mdundo ambao uliopo. Wakisikia kuna complain sehemu fulani, ndipo tunapoenda kwenda kurekebisha hilo tatizo. Kwa hiyo Allan Okello kitendo cha yeye kushinda ligi kuu, mimi nadhani kinaenda kumtengenezea na mazingira mazuri sana kwa yeye kuweza kushinda hiyo tuzo ya MVP. Japo
Mosi Ndumuma anaingia hapo eh?
Juma anakuja kule kule mambo yeye alikuwa anapakataa.
Mosi Ndumuma anaingia.
Asubiri, unajua Juma alikuwa anapakataa wapi?
Wapi?
Kwenye tuzo ya Chama.
Yeah.
Chama kama unakumbuka Latifa, alikuwa man of the match katika mechi 6 ambazo amecheza. Mara 5 mfululizo man of the match yeye.
Mwezi Mei.
Mwezi Mei. Hiyo inatosha peke yake yeye kuwa mchezaji bora wa mwezi Mei kwa muda huo, kwa sababu ana tuzo nyingi kukompea na wenzake. Hapa Juma anakuja kutuambia Okello kwa sababu ana taji la ligi, ana deserve kuwa MVP.
Lakini
Mbona situation ni mbili tofauti?
ile vigezo vilikuwa ni namba.
Situation ni mbili tofauti. Ile mimi nikuzungumzia kwenye swala la namba, ili tunazungumzia kwenye taji, kwa sababu kwenye hizo namba ambazo walikuwa wanazishindania ndo zimekuja kucombine kitu kinachoitwa nini?
Ile vigezo vilikuwa ni namba lakini
Kombe, si ndio?
Au vigezo na masharti vinatofautiana kulingana na mtu na mtu.
Kwa sababu hapo ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwa mfano mimi ndo ningekuwa mgawa hizo tuzo kwenye category hapo, ningekuwa naondoka na mchezaji kama nani? Kama Allan Okello, Faisal Salum pamoja na Mosi, si ndio? Amefanya vizuri, lazima apewe hiyo credit. Na unajua kwa nini nimemtoa Chama? Chama kacheza kwenye hii ligi ya Tanzania almost zaidi ya misimu 7 mpaka misimu 8 akiwa kwenye hii ligi ya Tanzania. Kwa msimu huu amecheza zaidi ya vilabu viwili. Amecheza akiwa na Singida, lakini amecheza pia akiwa na Simba Sports Club. Huyu Mosi ametoka kwenye ligi ngeni, yani amekuja kwenye ligi mpya ambayo yeye alitakiwa, yes, pengine tungeanza kumsikilizia namna ambavyo anavyoingia taratibu taratibu.
Katikati ya msimu
Ameenda pia kwenda kuivunja na rekodi ya Jonathan Sowah, si ndio? Tunapozungumzia magoli 17, tuliyaona kipindi ambacho ana compete George Mpole anachukua tuzo dhidi ya Fiston Mayele, si ndio?
na Fiston Mayele.
Tunapozungumzia hizo, George Mpole amecheza full season. Tunapozungumzia goli 17 tumeziona akitai Fiston Mayele pamoja na nani? Na Saido Ntibazonkiza. Wamecheza full season. Lakini leo hii tumekuja kuzipata goli 17 kwa half season. Ukizungumzia Simba na Yanga, wao walikuwa wamecheza mechi chache zaidi kuelekea mpaka kwenye dirisha dogo la usajili. Lakini kwa upande wa Singida walikuwa wamecheza mechi nyingi. Kwa hiyo ina maana kwa upande wa Mosi Lazima umpe hiyo credit.
Kwa hiyo kwa kifupi pia Allan Okello ndio anapata credit kubwa, Mkenge.
Ni mchezaji pekee pia. Kwa sababu pia amechukua ubingwa, si ndio? Lakini hata Mosi ana hiyo nafasi ya kwenda kuchukua hiyo tuzo ya nini?
Tulikizungumza hichi kitu Juma kakipinga kaka.
Ndio maana
Kwa hiki ambacho kimetokea sasa, unaona hiyo nafasi kwa Allan Okello Kwa MVP msimu huu.
Kwa maana kwa MVP. MVP Faisal.
Asante.
Contribution ya goli 20 na ngapi? 24. Kwa maana assist na scoring.
na magoli
Ana deserve. Lakini shida ndo mpira wa Tanzania.
Kibiashara.
No, kibiashara Okello.
Hicho kitu
Subiri.
Si ndo maana nimezungumzia
alikizungumza pia.
Kibiashara.
kibiashara.
Kama unazungumza kibiashara, Okello ana deserve. Lakini kama unataka utaratibu unavyotakiwa, Faisal. Ngoja nikwambie kitu Juma. Kuna vitu tukiwa tunavizungumza hatupasi kuvisahau katika jukwaa hili hili. Yaani mimi ndo maana Juma kati anazungumza nikawa najua Juma anaenda kuliondokea wapi.
Mbona mimi
Kuna kitu pia aliwahi kukizungumza Zaka, akasema kuna vitu yani yeye mwenyewe ni kama alikuwa anajua hivi vitu ambavyo watu wengi wanaviongelea hivi sasa kwamba Fei Okello ana deserve zaidi. Alisema kwamba alitumia neno Fei anaweza akafanya kila kitu na bado asipate tuzo ya
Asionekane.
Ni kweli.
Yes.
MVP. Lakini kuna mtu huko akawa amefanya pungufu ya kile ambacho Fei amefanya na akapata hiyo credit ya
Ni kweli.
Mfano mzuri, mfano mzuri.
kupata tuzo. Kwa hiyo tuziachie mamlaka na tuone kile ambacho itakwenda kuamua.
Yes, mfano mzuri, si ndio?
Tuende kwenye kuumia kwa Prince Pacome na Nchanganye.
Peodo.